Kama dunia ingeridhia, basi mji wa Tres Recôncavos kutoka katikati ya jiji la Minas Gerais nchini Brazil ungetunikiwa nishani ya urithi kwa ulimwengu. Mji huu uliopo takriban maili 200 kutoka Rio de Janeiro ndipo alipozaliwa na kukulia gwiji wa soka wa muda wote, mwite Edson Arantes do Nascimento almaarufu kama Pele, mtoto wa mwanasoka wa zamani wa Brazil Joao Ramos do Nascimento Dondinho na mwanamama mrembo Bi Celeste Arantes. Edson alikuwa na shida kwenye matamshi enzi za utoto wake. Alikuwa hawezi kulitamka jina la golikipa wa timu ya Vasco da Gama FC aliyekuwa akiitwa Bile, huku yeye akilitamka Pele. Hiyo ndiyo sababu iliyofanya wanafunzi wenzake wampe jina la Pele. Zama zimemvisha taji la kuwa mchezaji bora wa karne. Taji hilo linabaki kuwa kinara kwenye kilele cha heshima zinazozunguka historia yake. Kuanzia mwaka 1967 hadi 1970 kulikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Nigeria kugombania jimbo la Biafra, lakini vita hivyo viliweza kusimama kama masaa 48 ili kuwapa nafasi wa Nigeria kuweza kumtazama Pele na timu yake ya Santos waliosafiri kutokea Brazil hadi Nigeria kucheza mechi ya kirafiki na timu ya taifa ya nchi hiyo mwaka 1967. Wakati amesajiliwa pale New York Cosmos, timu iliyokuwa ikishiriki ligi kuu nchini Marekani, kila baada ya mechi kila mchezaji kutoka timu pinzani alihitaji kubadilishana jezi na Pele, hali iliyopelekea uongozi wa timu hiyo kuandaa jezi nyingi zaidi za Pele, na kila baada ya mechi zilikuwa zikigaiwa kwa kila mchezaji wa timu pinzani. Serikali ya Brazil mwaka 1961 ilitangaza rasmi kuwa Pele ni hazina ya taifa kwa mujibu wa sheria za nchi yao, huku wakiwa na lengo la kudhibiti uwezekano wowote ule wa mchezaji huyo kuhama utaifa wa nchi hiyo na kukimbilia nchi nyingine. Mchezaji kijana zaidi kushinda kombe la dunia alifanya hivyo akiwa na umri wa miaka 17 tu, na ndiye mchezaji aliyeshinda kombe la dunia mara nyingi zaidi, amefanya hivyo mara tatu. Siku ya kustaafu kwake mwaka 1977 ilichezwa mechi maalumu baina ya Santos na New York Cosmos. Dakika 45 za kwanza aliichezea New York Cosmos na kipindi cha pili aliichezea timu yake ya nyumbani Santos. Achana na rekodi mbalimbali ambazo ameziweka, achana na magoli ambayo ameweza kuyafunga, huyo ndio mwamba wa soka duniani, mwite Pele, the world most valuable treasure, ama ukipenda Pele wa Dondinho. Mimi ni Shadi Saidi Ng'amilo.